6 mstari wa 18 mpaka mstari wake wa 22. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. 18 inasema hivi: Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, yaani walikuwa wamevifunika. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita baba yake. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki. Sema na mie, Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Tena inarudia pale. Akakiita jina Sitna. Sema na mie, Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboti, akisema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi hii. Amen. Tutashangilia kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Sara alimpatia mume wake Abrahamu. Sara alipoona hazai, akamwambia Abrahamu, kutanana tu na kijakazi hiki na akuzalie mtoto, sababu mimi naona nazeeka. Kukawia ya majibu kwa mahitaji yako isiachako na waza Mungu amesahau vyenye alikuambia. Wakati uko natafuta uso wa Bwana, elewa kama anaweza kukupatia ahadi na anapanga ni wakati gani ile ahadi itatimilika. Hata kama inaweza chukua muda mrefu, lakini amini tu kama kuna siku utaona matimiliko ya ahadi ambazo Mungu alisema kwa maisha yako. Ndio maana Habakuki anasema, nitasimama mimi kwa zamu yangu na nitakamata maneno haya ya unabii, nitayaandika kwa ubao wa mawe, nami nitachunga nione mpaka wakati itatimilika. Hata kama itakawa, lakini itatimilika kwa wakati ulioandaliwa na Mungu. Nataka niambie mtu mmoja, usikuwe presse kupata Waismaeli wakati Mungu iko na kuandalia Isaka. Ismaeli anaweza kuya, lakini atakulilishaka siku moja, lakini Isaka akikuya anakuchekesha maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Ismaeli alikuja na kuzaliwa ya Ismaeli kaleta uchungu mu maisha ya Sara, sababu Hajiri aliyekuwa kijakazi wa nyumba ya Sara hakukuwa tena na heshimia Sara, sababu alijua Sara ni tasa. Paka usiku na mchana Sara nakosa usingizi, lakini atasemea wapi wakati hana mtoto? Wakati mwingine benye biko na vitu vyenye hatuna banatuoneaka, banatuchekaka, inatuluma, lakini tujue zaidi wanatucheka, zaidi wanatuziaki, zaidi Bwana anakumbuka yale ahadi zile alizoandaa na kusema kwa maisha yetu. Na niongee na mtu mwenye amekataliwa, amezarauliwa, amechekewa, ameonewa. Pengine bana makazi, wewe hauna kazi. Paka wanasema wewe ulilainiwaka, haiko laana, nyie mtangulie mkazi, lakini itafika wakati Mungu wa Isa mdi solution na mie ataniingiza mkazi. Na kitu mimi napenda, mwenye alikawia kupata kitu, siku atakipata, beba litangulia batapoteaka, na sie banyuma njo tutavuma mara moja. Mungu wa Jehova ndisa ifanye kwa maisha ya baba moja hapa, Maisha ya mama moja hapa, maisha ya dada moja hapa, maisha ya kaka moja hapa. Hata kama umepitisha miaka hauone kitu, amini kuna siku utaona kitu ya maana. Hatuombe Mungu asiyetenda, tunamuita Mungu anayetenda. Ana masikio kwa kusikia, ana kinywa kwa kusema, lakini pia ana mkono kwa ajili ya kutenda. Amesema katika neno lake, mkono wake si mfupi kwa kutubariki, na ile mkono gisi haiko ya mfupi ikuguse asubuhi ya leo, na baraka za Mungu ziambatane na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, kukawia ya ahadi za Mungu haimaanishi haziko tena. Rudilia, mwambie kukawia ya matimiliko ya ahadi ya Mungu haimaanishi haziko tena kwa maisha yetu. Patia Yesu makofi kwanza juu ya hii. Note bien, kila kenye kilikawia siku kitatimilika, hakuna mwenye atakivutaka, hakuna mwenye atakipotezaka, hakuna mwenye atakiibaka, na hakuna mwenye atakiuaka. Na ukiua kenye kilikawia kutimilika, kisha siku tatu kitafufuka. Ndio maana Isaya alipotabiri kwa ajili ya kuzaliwa ya Yesu, ilikamata miaka 700 juu Yesu azaliwe. Wakati Isaya anatabiri anasema bikira atachukua mimba, ilichukua miaka 700 juu bikira abebe mimba. Wakati bikira nakia tokea anabeba mimba, Yesu mwenye balisema atazaliwaka. Na maandiko nasema, Isaya iko nasema bien katika sura zake 9 mstari wa 6 nasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Katika usemi mwingine tumepewa mwana. Mtoto anazaliwa, ule ule mtoto anageuka mwana ambaye ni zawadi yetu. Wakati ambapo maandiko nasema aliye na mwana ana nini? Ana ushuhuda. Yaani nini? Hata kama atakawia, nitakapompata mwana, ushuhuda itabaki katika maisha yangu siku zote. Na Yesu alipozaliwa alianza tumika. Anaeneza miaka 30 anabatizwa. Anafanya miaka 3 ya huduma. Wakamuua. Wakati wanamuua wakasababu kitu moya, jua kuye unabii yake likawiaka. Manake hata mkimuua juu ya ile retare ya sana ya unabii itaacha nafufuka haraka na anaendelea katika utukufu. Na tena kosa kubwa walifanya kuua Yesu, kisha kumuua wanamuweka msalabani, wanamtundika. Pilato akachukua kibao akaandika Yesu mfalme wa Wayahudi, na akaiweka juu ya kichwa ya Yesu pale kumsalaba. Wakati Yesu anakufa, saba alimshusha pale batoshe na ahadi yake, bakaacha ahadi yulu, bakatia mwili ya mwenye ahadi yulu mkaburi. Manake profesi ya ufalme ya Yesu ilibakia nje. Mwenye profesi bakamuzika mkaburi, wanamtia ndani ya shimo. Ujinga yenye walifanya, walipaswa kamata na profesi bana. Na hii njo ujinga ya maadui zako na wachawi na walozi wa maisha. Banalogaka maisha lakini banashindwa loga ahadi yenye Mungu alipanga kwa maisha yako. Japo ukizika Yesu uache ahadi yake, siku ya kwanza ahadi itanyamaza, ya pili itanyamaza, lakini ya tatu ahadi itamwambia toka kule nikutane na uende kuwa mfalme. Ndio maana hata ukiwa Yesu msalabani usitake watu yote bakuelewe. Juu watu yote habatakuelewaka sawa sawa. Hautakuwaka sawa sawa na watu hata kama mnapitia vipindi vizito. Yesu msalabani alikuwa anavuja damu, kulikuwa wajambazi wawili, mabandia wawili, nao walikuwa wanavuja damu. Mmoja kati yao akasema, ewe mganga jiponye mwenyewe na ujishushe pale na sie utusaidie. Lakini mwingine akamwambia, juu ya nini uko unashambulia huyu? Yeye hana hatia. Kama sie tuko hapa ni sababu tunastahili juu ya makosa yetu.
Kisha kageukia Yesu akamwambia, Bwana, usinisahau utakaporudi katika ufalme wako. Kitu najiuliza, huyu jamaa iko nateseka, alijua ye kama Yesu ni mfalme. Kumbe yeye alitoka kudimension ya kuona Yesu akuvuya damu, akaona vyenye wanaandika yulu ya Yesu. Hapana zarau mtu juu anapitia magumu, zaidi ya magumu kuna ahadi Bwana ameandika kwa maisha yake. Unaweza kuwa maskini lakini kuna ahadi ya utajiri kwa maisha yako. Kwa hii umaskini ni mapito tu, utatoka pale na utajiri itavaa maisha yako siku moja. Ndio maana hata kama tunaweza kumshambulia Yusufu, tusisahau kama iko na ndoto yenye si hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndugu zake na Yusufu walijua mzuri tafsiri ya ndoto ya Yusufu. Mara mingi beba nakupiga vita ni beba najua yenye Mungu anapanga juu yako, lakini hawajuake wakati gani litatimilika. Mungu atimize kila kenye alipanga kwa maisha yako. Yatosha muda mrefu ambao umepitisha katika uwepo wa Mungu bila kuona kitu. Asubuhi ya leo Mungu wa agano ya Jehova Nisi anaenda kutimiza zile ahadi zote alisema kwa maisha yako. Ninasema vizuri, atimize kila lolote lililotoka katika kinywa chake kwa ajili ya maisha yako. Anasema neno lake haliwezi mrudilia kama bado halijazaa na kuleta matunda. Na ile neno ni unabii ya maisha yako. Ile ahadi ya kazi hautakufaka na hauyapata ile kazi. Kama kuna mtu wa uzima anipe amina tatu. Zile amina tatu zifufule ahadi zenye zilikuwa hazijatimilika na zitimilike kwa maisha yako. Kadiri unapandisha mkono, Bwana ainue maisha yako, Bwana afanikishe kazi ya mikono yako. Mtu ambaye anapiga vigelegele, adui zake waelewe tayari ya kwamba kuna utendaji wa mbingu. Na huyu mwenye anasimama, Mungu asimamishe maisha yake, Mungu asimamishe ahadi zake na zivae mwili kwa maisha. Na kuja kumtangazia mtu mmoja hapa, ulikuja hauna matumaini ya kutembelewa na Mungu, lakini gisi ni samedi solution. Pokea solution kuma probleme zako kwa jina la Yesu.